Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Leo nazungumza aina ya nyumba.
Today I'm speaking of the type of houses.
Na nitaongelea aina mbili tu ya nyumba.
And I'll speak of two types of houses.
Aina ya kwanza, nitaongelea nyumba zilizo huru.
The first type, I will speak of the houses that are free.
Ndani ya nyumba moja lakini wako huru.
Within one house, but they are free.
Wanaweza kawa wako huru kwamba wako huru kwenye upande wa giza,
They may be free, that they are free in the side of darkness, or they are free in the side of God.
au wako huru kwenye upande wa Mungu. Kuna uhuru wa aina nyingi.
There are a lot of types of freedom.
Kuna watu wamejiachilia kwenye ushirikina.
There are people who have released themselves in witchcraft.
Yani wao free yao ni ushirikina.
Their freedom is witchcraft.
Yani hawafichi.
They don't hide it.
Wako huru.
They are free.
Na kuna watu wamejiachilia kwa Mungu.
There are people who have released themselves to God.
Ni nyumba ziko huru, zina mfumo wa kimungu.
Their houses are free. They have the formation of God.
Lakini aina ya pili nitaongelea nyumba ya utumwa.
But the second type, I'll speak of a house of slavery.
Ndani ya nyumba moja lakini ni nyumba ya utumwa.
Within one house, but it is a house of slavery.
Amen.
Amen.
Na kote katika nyumba hizi wanapatikana watu wa aina mbili.
All within these houses, there are two types of people found.
Hata kwenye nyumba ya utumwa bado unaweza ukakuta watu walioko huru.
Even in the house of slavery, you may find people who are free there.
Lakini hata kwenye nyumba ya watu walio huru bado unaweza ukakuta watu waliofungwa.
But in the house of people who are free, you may find people who are bound.
Amina.
Hallelujah.
Ukiangalia kitabu cha Isaya, Isaya anaongelea aina ya nyumba iliyo huru.
When you look at the book of Isaiah, Isaiah is speaking of the type of house that is free.
Anasema nyumba iliyo huru automatically inakuwa ni nyumba ya sala, nyumba ya ibada,
He says the house that is free, automatically it's a house of prayer, a house of worship,
nyumba ya watu ambao wana mfumo wa kiibada.
a house of people that they have a formation of service,
Sema nyumba ya sala.
the house of prayer.
Na maneno haya Yesu najua katika mazungumzo yake
These words, Jesus in his speaking,
alikuwa mentor wake ni Isaya.
the one that ruled was Isaiah, the prophet Isaiah,
Na kwa nini nabii Isaya? Kwa sababu Isaya ndo alikuwa baba spiritually hapa duniani wa mwongozo wa huduma ya Yesu.
because he was the father, the spiritual father on earth, of the leadership of the ministry of Jesus.
Ndio maana alijua kuzaliwa kwa Yesu.
That's why he knew of the birth of Jesus.
Kwa ukiangalia scripture nyingi ambazo Yesu anazikoti kwenye mafundisho yake, utakuta sehemu nyingi anasema akasema akafungua kichuo cha nabii Isaya.
When you look at a lot of scriptures that Jesus quotes in his teachings, you find a lot of pieces. Says he opened up a college of Prophet Isaiah.
Who is your daddy?
Nani babako?
Who is your mentor?
Nani kiongozi wako?
Nani unakoti maneno yake?
Who do you quote the words?
Kama ambavyo baba amekuwa akituambia, kama ambavyo hivi Yesu mwenyewe alikuwa na mtu anayemkoti.
As the Father has been telling us, as Jesus himself had somebody who was quoting.
Kila nyumba ina kiongozi.
Every house has a leader.
Kwa unaona maneno ambayo Isaya aliyaongea, Yesu alianza kuyarudia ayo ayo.
You find the words that Isaiah spoke.
Hata alipokuta watu wanafanya vurugu ndani ya jengo la kanisa, akawaambia kwamba maneno yale aliyoongea Isaya ndio aliyoyarudia ayo ayo.
Jesus repeated the same. Even if he found people doing disaster in the temple of the church, he told them, the words that Isaiah spoke is the ones that he spoke.
Angalia kitabu cha Isaya sura ile ya 56.
Look at the book of Isaiah.
Isaya sura 56 mstari wa 6 na wa 7.
Ndiyo.
Biblia inasema, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu.
Na wageni. Ndiyo. Hapa ilikuwa ni sehemu ya tatu ya kitabu cha Isaya.
It was the third part of the book of Isaiah.
Kitabu cha nabii Isaya au kitabu cha Isaya kimegawanyika.
The prophet of book Isaiah, or the book of Isaiah, is separated.
Na haya maneno Isaya aliyaongea katika kitabu chake sura ya tatu ya kitabu chake.
And these words Isaiah spoke in his book, in the third chapter of his book, in the third part of his book.
Sehemu ya tatu ya kitabu chake. Amen.
Amen.
Ilikuwa ni sura ya ngapi? Ya tatu au sehemu ya tatu ya kitabu cha nani?
It was in the third chapter, or the third part of the book of Prophet Isaiah.
Cha nabii Isaya. Na kwenye hii sura yake ya tatu ilikuwa ujumbe wa sura hii ilikuwa ni hekalu ama nyumba ya sala kwa mataifa yote.
And in this chapter, the third one, it was the message of this chapter. It was the temple of the house of prayer in all nations.
Hapa ndo nilipata jina linaitwa Omega Ministries Church of All Nations.
This is where I got the name Omega Ministries, Church of All Nations.
Manake Omega ni nyumba ya Mungu ya sala ya mataifa yote.
Inamaanisha Omega is the house of God of prayer for all nations.
Amen.
Amen.
Ndio maana hakuna pepo wala nguvu za giza kutoka katika taifa lolote inaweza kuja mahali hapa alafu likaacha kumwachia huyo mtu.
That's why there's no demon or power of darkness from any nation that can come here and stop releasing that person.
Kwa nini? Kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu, nyumba ya Bwana, ni nyumba ya sala, imewekwa tayari, imewekwa wakfu kwa ajili ya kuwafungua mataifa yote.
This is the house of God, the house of the Lord, the house of prayer that is put ready, that has been consecrated so as to deliver all nations.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. Iko hivyo.
It is like that.
Anaambia hivi, hii ni hekalu, nyumba ya nani?
Nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kuna uhuru. Unawezekana we nyumba yako ya nyumbani inawezekana ikawa ni nyumba sio ya ukoo wote, ni nyumba ya ibada au nyumba ya mafanikio kwa watoto wako tu.
There is freedom. It may be that your house at home. It may be a house not of any clan. It is a house of service of prosperity to only your children.
Kumbe kwenye ulimwengu wa roho pia kuna limitation ya kiutawala ndani ya nyumba.
But your the spiritual realm, there's a limitation of ruling within the house.
Unaweza ukazaa ndani ya nyumba yako, lakini kumbe Mungu amewaweka tayari watoto wako, sio kwa ajili ya mataifa.
You may breathe in your house, but God has put your children not to release for the nations.
Wanaweza wakajulikana kwenye mtaa wako, lakini wasijulikane kwenye wilaya yako.
It's only for your street that are not known in your street, that are not known in your clan, that are not known in your clan, that are not known in your clan, that you're not known in your nation, that may not known in your, that are not known upon other nations.
Wanaweza wakajulikana kwenye wilaya yako, lakini wasijulikane kwenye mkoa wako. Wanaweza wakajulikana kwenye mkoa wako, lakini wasijulikane kwenye taifa lako. Wanaweza wakajulikana kwenye taifa lako, lakini wasijulikane juu ya mataifa mengine. Leo nakutamkia juu ya watoto wako, wasijulikane tu juu ya mtaa, wasijulikane juu ya kitongoji, wasijulikane juu ya wilaya tu ama mkoa ama taifa, bali wakajulikane juu ya mataifa yote.
Today I declare upon your children that they are not only known in the street, they are not known only in the district, but in the region or nation, but they are known in all nations.
Hallelujah, glory to Jesus.
Hallelujah, utukufu kwa Mungu.
Akasema itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
He said to be the house of service to all nations.
Leo nakuombea wewe, chochote unachokifanya kiwe cha mataifa yote.
I pray for you. Anything that you do should be for all nations.
Na expand kampuni yako, na panua mipaka ya elimu yako, na panua mipaka ya kipawa ulicho nacho, naongeza uzio wako, navunja kila mipaka iliyokuzuia in the mighty name of Jesus Christ.
I expand your company. I expand the boundaries of your education. I expand the boundary of the gift you have. I increase your boundaries. And the boundaries that limit you. Katika jina la Yesu Kristo, every spirit holding you, every spirit blocking you, every spirit putting limitations for you, be broken in the name of Jesus.
Kila roho inayokushikilia, kila roho inayokuzuia, kila roho inayokuwekea mipaka ivunjike kwa jina la Yesu. Jina lako litambulike kwa mataifa yote.
Your name be recognized to all nations.
Uwezo wako utambulike kwa mataifa yote.
Your ability be known to all nations.
Pasiwe na mipaka juu ya maisha yako, pasiwe na uzio juu ya watoto wako.
Without boundaries in your life, without boundaries upon your children.
Yes. Kumbe kuna limitation.
You have limitations.
Kuna limitation.
Mipaka.
Ndio maana unajitahidi kufanya mambo hayaendi.
That's why you try to do things that are not going.
Unajitahidi kwenda mahali fulani kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna limitation.
You are trying to go somewhere because in the spiritual realm there are limitations.
Kuna mahali unabidi uishie, kuna eneo inabidi uishie, kuna eneo inabidi usivuke pale.
There is a place you're supposed to end up. There are places where you're supposed to end. There is a place where you're supposed to open a place.
Leo nakwambia kanisa la Omega, madhabahu ya Omega ni for all nation.
I'm telling you, the church of Omega, the altar of Omega, ni kwa ajili ya mataifa yote.
Wewe lazima uwe all nation.
You must be for all nations.
No limit.
Hakuna mipaka.
When Jesus set you free, you will be free indeed.
Yesu akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli.
Tena anasema yeye ni mfalme wa wafalme,
And what you says is the King of Kings.
juu mbinguni na duniani, na mpaka chini ya ardhi anatawala.
In heaven above and below, and below the land is in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka chini ya ardhi anafanyaje?
Below the land, he rules.
Anatawala. Hakuna mipaka.
There are no boundaries or limitations.
Hata ukienda mahali hawakufahamu, kwa sababu una Yesu ndani yako, lazima ufahamike.
Even if you go somewhere they don't know, because you have Jesus within you, you must be recognized.
Kwa sababu umebeba Yesu ndani yako, lazima akutetee.
Because you have carried Jesus within you, he must defend you.
Kwa sababu umebeba Yesu ndani yako, lazima akusemee.
Because you've carried Jesus within you, he must speak for you.
Kwa sababu umebeba Yesu ndani yako, lazima akuongelee.
Because you've carried Jesus within you, he must speak of you.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina, it doesn't matter you're foreigner for the first time.
Haijalishi ni mgeni mara ya kwanza, haijalishi ni mwenyeji wa hapa, lakini kwa sababu ndani yako umembeba Yesu, ndani yako umebeba jina lake, ndani yako umebeba nguvu yake, ndani yako umebeba mafuta yake.
You are a visitor. But because within you, you have carried Jesus. Within you, you've carried his name. Within you, you've carried his power. Within you, you've carried his anointing.
Lazima avunje mipaka ambayo unaikuta mahali popote.
He must break that limitation that is coming in any place.
Lazima avunje mipaka ambayo unaikuta eneo lolote, kwa sababu wewe una kizuizi, kwa sababu yeye hakuwa na kizuizi.
He must break the limitation that have kept you anywhere. Because you have no boundaries. Because he had no blocking.
Alipoenda kuzimu, hata ardhi ilishindwa kumzuia, mauti ilishindwa kumzuia, kaburi lilishindwa kumzuia.
He went to hell. Even the land failed to stop him. The land stopped to fail him. The grave failed to stop him.
Wewe unazuiliwaje? Kwa mfano, wewe unazuiliwaje?
How will you be stopped? How can you be stopped?
Hautakiwi kuzuiliwa.
You are not supposed to be stopped.
Mwambie jirani ni kwa mataifa yote.
Tell your neighbor it's for all nations.
Mwambie jirani yako ya mataifa yote.
It's for all nations.
Na wageni watafanyaje?
Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, na kulipenda jina la Bwana,
Ndio. Ndio. Na kulifanyaje? Ili wamuhudumu na kulipenda jina la nani?
la Bwana,
Wangapi wanalipenda jina la Bwana Yesu?
How many love the name of the Lord Jesus?
Wangapi wanalipenda jina la Bwana Yesu Kristo?
How many love the name of the Lord Jesus Christ?
kuwa watumishi wake.
Ndio.
Kila aishikaye Sabato
Kila aishikaye Sabato asivunje.
asivunje,
Hayo yalikuwa ni maagano ya wana wa Israeli kwa habari ya Sabato,
The covenant.
na kulishika sana agano langu.
Agano langu.
Nitawaleta hao nao
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya nini?
hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Ya sala.
Katika nyumba yangu ya nini?
Ya sala.
Hii ni aina ya kwanza ya nyumba.
This is the first type of house.
Inaitwa nyumba ya sala au nyumba iliyo huru.
It is called the house of prayer, the free house.
Amen.
Amen.
Niulize hapa, nyumba za watu wangapi mna sala, mnafanya sala?
How many houses of people are prayers in here?
Sala ya pamoja. Utajitahidi siku moja, ya pili watu wanatawanyikaga.
You try one day, and the second day people are scattered.
Huyu kaishaenda kulala, huyu kasui kaingia wapi, huyu atakwambia kichwa kinauma, huyu atakwambia na homework.
This one has got in there, and this one says there is a headache and homework.
Ni vurugu.
It's disaster.
Mpaka mkutane wote mfanye sala. Mnaweza mkajitahidi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila mmoja mara kachelewa kurudi, huyu mara huyu, mara ghafla mtu anaweza akapata homa, tumbo linasokota, mara hamwezi kuwa na consistency ya kufanya ibada sala kila itwapo leo kwa pamoja kama nyumbani.
Till you meet all of you and get into prayer. Maybe the first, second, and third. Suddenly one may get fever. You cannot have consistency of having a service of prayer every day.
Mmeshindwa kukaa pamoja, ndio maana kuna mipaka ya baraka.
You fail to stay together. That's why the boundaries or limitations of blessing.
Na nataka niwape siri, baraka zipo kwenye kukaa pamoja.
Blessing is in staying together.
Omba unavyojua, funga unavyojua, lakini ukitaka baraka nyepesi kirahisi, muwe na mfumo wa kukaa pamoja.
Pray as you know, fast as you know. If you want simple blessing, simply, you must have a system of staying together.
Tunasema wakaa pamoja, huko ndiko alikoamuru baraka.
It says those who stay together is where blessings are commanded.
Ni formula ya Mungu. Nyumba ya nini? Nyumba ya kwanzia leo nakuombea uanze kuwa na nyumba ya sala kwa jina la Yesu.
I pray for you that you have a house of prayer in the name of Jesus.
Kuanzia leo nakuombea uwe na nyumba ya ibada kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for you that you have a house of service in the name of Jesus.
Amen. Fanyeni ibada. Mathayo sura ya 21 mstari ule wa 13.
Mathayo sura 21 mstari wa 13.
Ndio.
Biblia inasema, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ndio. Imeandikwa. Ndio. Anzia pale 21 mstari wa ngapi?
Wa 13.
Anzia mstari wa 12.
Mathayo sura 21 mstari wa 12.
Ndio.
Biblia inasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
waliokuwa wakiuza na kununua wapi?
Hekaluni.
Na kununua wapi?
Hekaluni.
Watu ndo wanafanya biashara kanisani. Akapindua meza.
He overturned the tables.
Alafu angalia maneno aliyoyasema.
Look at the words he said.
Akasemaje?
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Ndio. Na viti vyao
Akawaambia,
Akawaambia.
imeandikwa.
Kumbe wanauza na njiwa. Akawaambiaje?
Imeandikwa.
Umeona? Akusema nasema, amewaambia imeandikwa.
He didn't say I'm saying. He said it is written.
Imefanyaje?
Imeandikwa.
Ukikuta sehemu imeandikwa, Yesu anasema imeandikwa, maana yake sio maneno yake.
When you find a place where Jesus says it is written, it's not his words.
Anamkoti mtu fulani, anakoti kitabu fulani.
He's quoting a certain book.
Imeandikwa kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya
bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
kuwa pango la wanyang'anyi. La wanyang'anyi. Amen.
Pango la nini?
The den of thieves.
Kwa sababu kuna makanisa ni mapango.
There are churches that dance.
Kuna huduma yamekuwa mapango ya wanyang'anyi.
There are ministries that are dens of thieves.
Sio tena huduma.
Not a ministry again.
Ni kwamba unapigiwa hesabu.
It's that the calculations made.
Huyu tumpe yani unapoletwa hivi, kuna mtu yuko nje anakuuliza uliza maswali, anakuandika taarifa zinaenda.
When you're brought, there is somebody asking you questions, and information goes there.
Alafu unakuja unatabiriwa, unashangaa, unaambiwa maneno yako yote.
And you're prophesied for, and you're told all your debt.
Alafu unaambiwa nini kifuatacho ili ujikomboe, maana kuna mchawi fulani pale yuko jirani pale.
And you're told what should be followed that you save yourself. There's a certain witch nearby.
Hata waganga ni waonaji,
Even the witch doctors are seers.
wapiga ramli ni waonaji, mapepo ya utambuzi yanaweza kutabiri, ni maonaji.
The sorcerers are seers.
Mwambie jirani yako, shika sana ulichonacho.
Tell your neighbor, hold on to what you have.
Usiende kwa yena yena,
Do not just move randomly.
utapotea.
You'll be lost.
Tulia, tuko nyakati za mwisho. Shika neno la Mungu.
Settle in the last times. Hold the word of God.
Hata kama Mungu hajajibu leo, atajibu kesho.
Even if God has not answered today, he will answer tomorrow.
Endelea kung'ang'ania.
Continue holding on.
Endelea kushika neno la Mungu, maana huo ndio uzima wako.
Continue holding on to the word. For that is your life.
Amen.
Amen.
Yesu akapindua meza akasema, nyumba ya Bwana sio pango la nini?
And Jesus turned the table. He said, the house of the Lord is not the den of thieves.
La wanyang'anyi. Lakini niulize hapa, leo makanisa mengi, makanisa yetu haya, baadhi Tumekuwa ni kama mapango ya wanyang'anyi.
Today, a lot of churches, our churches, Some of us is like den of thieves.
Baadhi ya makanisa tumekuwa ni kama pango la wanyang'anyi.
Some of the churches is like a den of thieves.
Amen.
Amen.
Akakuta wanafanya nini?
And he found them.
Biashara. Akasemaje?
Akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu.
Ndio. Ndio. Ndani ya hekalu.
Akazipindua meza za wabadili fedha.
Akazipindua za watu gani?
Wabadili fedha.
Wabadili fedha, wabadili Kuna hata hapa ilikuwa kuna kampango kakubadili, unaona watu limeshapeperuka.
Fedha.
Za kubadili fedha. Akafanyaje?
Na viti vyao wauzao njiwa.
Na viti vyao Wauzao njiwa.
Wala kuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu.
Wala kuacha mtu achukue chombo Kati ya hekalu.
Amen.
Umeona? Kuna kipindi fulani watu walikuwa wanaiba hadi sadaka na ficha huko.
There's a certain time people were stealing offering and putting there.
Sisi tukikukamata tunakunyang'anya na ulivyokuja navyo.
When we hold you and we take what we've come with too.
Yes. Biblia inasema mwivi akikamatwa atalipa mara saba.
The Bible says when the thief is caught, he'll pay several times.
Malizia.
Akafundisha, akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote?
Akafundisha, akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Anamkoti nani? Isaya.
Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la nani? La wanyang'anyi.
Wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa.
Ndio. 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 Ya kumwangamiza. Walimuogopa. Kumbe kuna watu wanatafuta kuangamiza lakini kwa woga.
The people are trying to destroy you, but in fear.
Ukianza kufundisha hayo mafundisho haya, unaharibu chakula cha watu.
When you start teaching this, you destroy people.
Anasema wakatafuta namna ya kumwangamiza kwa sababu walifanyaje?
Maana walimuogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake.
Walimuogopa. Kwa sababu mkutano wote ulishangaa kwa mafundisho yake.
Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini.
Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. No. Kuna maeneo ukishapiga mkutano wa hivyo usisubiri kutoka mchana, subiri kagiza giza, watu wanahangaika kurudi nyumbani, chomoka.
The places are very crusade like that. I don't wait to come out in the afternoon. The evening, you come out.
Naomba niendelee mbele. Amen. Kwa tunaomba tuwe na mfano kama wa nyumba ya nani?
We should have a house like the house of Crispus.
Ya Krispo. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 8. Nyumba ya Krispo ilikuwa ni nyumba ya sala, nyumba ya ibada.
The house of Crispus was a house of prayer. It was a house of prayer worship.
Ilimwamini Bwana na jamii yote ya Korinto ikabatizwa.
It believed in the Lord. And the whole society of Corinth was baptized.
Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 8.
Ndio.
Biblia inasema, na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote.
Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote.
Yote. Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa.
Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Mwambie Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naomba upako wa Krispo uingie ndani yangu, nyumba yangu yote, nilikozaliwa, nilikolelewa, imwamini Bwana Mungu aliye hai.
To say, Lord Jesus, I ask for an anointing of Crispus to get into me. All my household, where I was born, where I was brought up, it should believe in the Lord, the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako Krispo.
Tell your neighbor Crispus.
Kwa nini? Nyumba ya sala huwezi kukuta mambo yafuatayo.
Where is it in the house of prayer you can find the following things?
Ni mara chache sana kukuta migogoro ya kudumu.
It is a few times that you find conflicts that go on.
Hatukatai kupishana kupo, lakini kupishana kwa kudumu mpaka kukaleta madhara kwenye nyumba ya sala hakuwepo.
We don't deny that there is conflict. But going against others to bring effects in the house of prayer, it wasn't there.
Hamna. Nyumba ya ibada hakukaa. Mnagombana leo jioni, ugomvi wenu unadumu mpaka mnaanza kushikiana sio vitu gani, mwezi mzima.
You fight today in the evening, and you go on until you hold things. The whole month.
Nyumba ya ibada, nyumba yenye Mungu, wanapogombana usiku, asubuhi wanaongea.
The house of prayer, the house with God. They fight at night. In the morning they speak.
Wanapopishana, muda mchache wameshakaa sawa.
When they go against other, in a few time they are well.
Kwani kwa sababu Roho yuko pale.
Because the Spirit is there.
Lakini dalili ya kwamba nyumba yako Roho Mtakatifu alishanyamaza ni migogoro isiyoisha, ni magomvi yasiyoisha.
But the sign that your house, the Holy Spirit has kept quiet. It's everlasting conflicts. It's conflicts that don't end.
Dalili ya kanisa lililoshaanguka ni kanisa lenye migogoro ya kila siku.
The sign of a church that has fallen is a church with conflicts every day.
Leo mnasuluhisha huyu, kesho mnasuluhisha yule, kesho mnasuluhisha hawa, kesho mnasuluhisha wanakwaya, kesho mnasuluhisha watendakazi, kesho wa mama, kesho wa baba.
Today you solve this one, and tomorrow this one, tomorrow this ones, and the following day this one.
Kanisa likiwa na migogoro ya watu kuinukiana, ni kanisa ambalo Roho Mtakatifu ameshanyonywa nguvu, hayupo.
Where the church has conflicts with people at each other, it is a church that the Holy Spirit has already left. It's not there.
Kanisa lenye Roho Mtakatifu, migogoro huwa haipo ya kudumu,
The church with the Holy Spirit, there are no endless conflicts.
ni ya muda mfupi imeisha.
They are of short time and they end.
Huyu kapishana na huyu, ukapishana na huyu, yameisha.
This one is gone against this one and it's ended.
Lakini leo ukiona wewe umeshindwa kukubaliana, kubebeana
When you see that you have failed to agree, to carry for one with the other,
na mwenzako, ujue hata kama unasali ni sawa na shaba iliyotupu.
even if you pray, it is like a brass that is empty.
Kwa nini? Kwa sababu huna upendo.
Because you do not have love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13, Biblia inasema hata ungekuwa unaongea na malaika, kama una upendo si kitu.
1 Corinthians chapter 13, the Bible says, even if you spoke to the angel, if you don't have love, hallelujah.
Sema upendo.
Say love.
Sema upendo.
Say love.
Ni kitu hata hawa watoto wetu hawa wadogo wanapoona kuna hiyo, wazazi wanacheka, wana nini?
It's a thing even this young children, when they see there is that, the parents, they love.
Anapokuwa yule mtoto anakuwa na mbegu ya upendo.
When the child grows, he has a seed of love.
Mimi hakuna mtu alinihubiriaga upendo, ila yale matendo niliyoyaona nikiwa mdogo na nilikopita ndio yamenitengeneza kuwa hivi nilivyo.
There's no one who preached love to me. But the actions that I saw when I was young, where I passed, they're the ones who made me to be like this today.
Unajua matendo yanahubiri sana kuliko maneno.
You know the actions. They preach more than words.
Mnafahamu hivyo?
Do you know that?
Matendo yanahubiri sana kuliko maneno.
Actions, they preach more than words.
Mtoto ni rahisi kuwa kama utendavyo, lakini
It is simple for a child to be as you act upon them.
sio rahisi kuwa kama unenavyo.
But it's not simple to be as you speak.
Unaweza kumwambia acha, usile hicho,
You may tell him, leave. Do not eat that.
akaenda tena akala.
And he goes and eats it.
Usinywe hayo maji machafu, akaenda akanywa.
Do not drink that dirty water.
Lakini akiona wewe unywe na yeye anywe.
But if he sees you don't drink, he doesn't drink.
Sema upendo.
Say love.
Kama uko hapa na unasikia ujumbe huu, uko online, hausalimiani na mwenzako, kama unataka baraka za familia, ni wiki ya kubarikiwa hii kwenye familia zetu.
If you're there and you hear this message online, you don't greet your fellow. If you want the family blessings, it is the week of your family being blessed.
Mtoke hapa msalimiane.
You must come out of here and greet each other.
Na sio msalimiane kinafiki, na waona. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33.
Now
Mungu ashuki mahali pa machafuko.
God doesn't come down where there are conflicts.
Nyumba ambayo haina upendo, Mungu hayupo.
A house without love, God is not there.
Na Mungu asipokuwepo, shetani anaweka kituo pale.
When God is not there, the devil puts a stop there.
Soma.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko.
Kwa maana Mungu si, rudia tena, soma msomaji, soma wewe mwenyewe kwenye Biblia yako. Wote twende mara moja. 1, 2, 3, tusome. Tusome wote. Soma kwa sauti kama yangu. 1, 2, 3, tusome. Ili nini? Vile vile ni nini? Kama ilivyo katika yote ya wanani. Yes. Kwa kama ni kanisa la Roho Mtakatifu, maana ya kanisa takatifu ni kanisa lenye Roho Mtakatifu.
If it's the church of the Holy Spirit, the meaning of a holy church is the church with the Holy Spirit.
Kama ni kanisa la Roho Mtakatifu,
If it's the church of the Holy Spirit,
Mungu huwa analeta baraka.
God brings blessings.
Amen.
Amen.
Sio Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa nini?
He's not the God of that thing, but He is the God of peace.
Wa amani. Haleluya.
Hallelujah.
Mafarakano yanavunja baraka, yanaharibu baraka.
Conflicts. They destroy the blessing. They destroy the blessing.
Sehemu yoyote ilipo amani, lazima baraka ziwepo.
Any place where there is peace, the blessing must be there.
Na kuombea amani kwenye nyumba yako, na kuombea amani nyumbani kwako, na kuombea umoja, ushirikiano na upendo.
I pray for peace in your household. I pray for peace in your household. I pray for unity, love, and hold each other.
Unajua Mungu anaogopa upendo, anaogopa umoja. Mungu mwenyewe anaogopa umoja, na shetani anaogopa umoja.
God himself fears unity. And the devil fears unity.
Ndio maana Mungu alisema hawa watu wana lugha moja, ni wamoja, tusipowavuruga misheni yao itatimia.
That's why God said, these people of one type, they are in union. If we don't scatter them,
Akasema tushuke tuwachafulie usemi.
said we should come down and confuse the way of speaking.
Mungu mwenyewe anaogopa umoja.
God fears unity.
Mungu Baba, Mungu kabisa wa mbinguni anaogopa umoja
God in heaven.
na anauheshimu,
And he respects it.
kama wale wana waliojenga mnara wa Babeli na huko.
Anaheshimu umoja, ndio maana wao wako wamoja. Na anasema sisi ni wamoja. Na Yesu anasema kama alivyo Baba ndivyo nilivyo mimi, na ndivyo alivyo Roho.
And Jesus says, as the Father is, that is how I am.
Nataka nikuchambulie tu uelewe umuhimu wa umoja.
I want you to understand the importance of unity.
Oh, sijui mimi nimeokoka, hao wengine wachawi ndugu zangu hao, si wachawi hao wasije hapa. Wewe utakaa peke yako.
Will you stay alone?
Kuna watu wanafundishwa mafundisho mabaya kabisa. Eti akishaokoka ndugu zake wengine wote wachawi.
The people, when the relatives go away, all the rest are witches.
Who told you?
Nani kakwambia?
Bwana wetu Yesu Kristo anaitwa Bwana wa amani, mfalme wa nini?
Our Lord Jesus Christ, He is called the Prince of Peace.
Mfalme wa nini? Wa amani. Yesu anakutabiria naye kuroga ni fulani.
It's like a prophecy to you, the one who witches someone.
Sinaleta vita familia nzima.
I bring war to the whole family.
Ni mapepo.
The demons.
Ndio maana analetewaga kesi hapa, mtu wa Mungu nabii, mtoto ndugu yetu alipotea, ila tunajua kabisa shangazi yetu ndo mchawi. Huwa na wakata hapo hapo, shangazi yenu sio mchawi.
And they tell them that your auntie is not a witch.
Mungu hajawahi umba mtu mchawi.
God has not created one who is a witch.
Wala shetani hana kitu alichokifanya.
And the devil is nothing that is made.
Shangazi yenu sio mchawi, ila mapepo ya kichawi yanaweza kavaa sura ya shangazi yenu na yakavuruga.
Your auntie is not a witch, but the demons of witchcraft may wear the face of your auntie and scatter.
Biblia inasema
The Bible says,
nyumba ya utumwa kwanza ni nyumba ya mateso na shida.
the house of slavery, it's a house of affliction and problems.
Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 26, 27 pale 28. Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza.
Nyumba ya utumwa ni nyumba ambazo unakuta zina matatizo. Ndio maana Misri iliitwa nyumba ya utumwa.
The house is problems. That's why Egypt was called a house of slavery.
Kuna nyumba kwao ni misukosuko, ni matatizo, ni changamoto, ni magonjwa.
Their houses that there are conflicts within, there are problems, there are challenges, there are diseases.
Unakuta kuna baadhi ya nyumba wana utumwa wa magonjwa.
You find out that some houses, they have slavery of diseases.
Watu wote asilimia wote wana sukari ya kupanda, pressure.
Almost all the people have diabetes and pressure.
Wote wakiingia period ni matumbo yanauma.
And all of them in the period, they have stomach pain.
Kila anayeanza iwe mtoto, hakuna aliye tofauti.
Everyone who starts like that, the things that are the same.
Vitu vya kufanana, maana yake nyumba yenu ni nyumba ya utumwa.
It means your house is a house of slavery.
Ofisi unayofanyia kazi ni manyanyaso, unatumiwa lugha mbaya kwa sababu una tu sehemu ya kwenda, lakini unatumika, unateseka.
In the office that you work in, you're being despised. Evil words are speaking upon you. Because you don't have anywhere to go. That's where you're suffering.
Nyumba ya utumwa.
The house of slavery.
Leo kuna watu fulani nataka nikutoe kwenye nyumba ya utumwa kwa jina la Yesu.
There are certain people I want to remove from the house of slavery in the name of Jesus.
Soma Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 26 hadi 27, 28,
Biblia inasema, mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani,
Ndio. Akasema, Kwa Amoni, ndio. Ndio. Mkasema, asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani. Umeona? Gerezani kuna raha. Eti gerezani kuna raha jamani?
They join the prison.
Ni shida, ni utumwa.
It's problems and slavery.
Mtieni mtu huyu wapi? Gerezani.
mkamlishe kwa chakula cha shida
Mkamlishe kwa chakula cha shida. Kuna baadhi ya nyumba
na maji ya shida.
There's some houses, they get the food in great problems.
chakula wanakipata kwa shida. Yaani mpaka umepata mlo ni shida.
Until you've got something to eat, it's problems.
Mungu hajatuandikia tule kwa shida jamani.
God is not written for us to eat in hardship.
Yesu akamwambia ndege wa angani hawana mashamba, hawalimi wala hawapandi, lakini wanashiba, hawafanyi chochote, lakini wanavaa, wanapendeza.
It says the birds do not plow, but they are full. They do not do anything, but they're dressed and they're good.
Anasema si zaidi ninyi.
He said, is it not most to you?
Nataka nikwambie, unapoona unapata kitu chochote kwa shida, ukianzisha project mpaka isimame ni shida.
When you see you get anything in trouble, when you start a project, getting is a problem.
Ukianza kabiashara hata kadogo, hata unasema naanza kuuza maji, shida.
When you start even a small business, even selling water, it's a problem.
Wewe mpaka unapata kitu ni shida.
Until you get something, it's a problem.
Kuna watu yani yeye kila kitu kwake kupatikana kinapatikana kwa shida.
There are people, to him, everything to be found, it gets it in problems.
Karo ya mtoto mpaka ipate ni shida.
Fees for the child, it's a problem.
Yaani wewe kila kitu chako kupatikana kinapatikana umeshachoka.
Everything of yours to be found.
Yaani mpaka hata ladha ya kukifurahia una.
Maybe that you're already tired, even the taste, you don't have it.
Umefanya kazi mpaka ulipwe hiyo hela ya hiyo kazi, umeshaidai.
You've worked until you're paid for that work. You've already claimed it.
Yaani umefanya mradi fulani, unadai, unadai, unadai mpaka unalipwa, una madeni mpaka hata hiyo hela kuifurahia uifurahii tena.
You've done a certain investment. You claim and claim and claim until you're paid. You have debts. You're not even joyful upon that money.
Hela ya likizo ni ya kwako, lakini mpaka upewe hiyo hela ulishalia.
Kuna kitu lazima kinasababisha kuconnect kwenye roho ya utumwa.
There is something that causes to bring in the spirit of slavery today.
Leo yeyote ambaye uko kwenye roho ya utumwa na kutoa kwa jina la Yesu.
Anyone who is in the spirit of slavery, remove you in the name of Jesus.
Yeyote unayopitia roho ya utumwa na kufungua na kutoa kwa jina la Yesu, uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Anyone that is going through the spirit of slavery, I remove you and deliver you in the name of Jesus. Be free in the blood of Jesus.
Umeona? Angalia Matendo ya Mitume sura ya 12. Biblia inasema Petro pamoja na upako wote, lakini aliwekwa ndani ya nyumba ya utumwa au nyumba ya shida.
The Bible says Peter with all the anointing, he was put in the house of slavery and affliction.
Kanisa lisingegundua, Petro angeuawa.
If the church didn't recognize, Peter will be dead.
Nataka nikwambie, usipoishughulika kutoka kwenye nyumba ya shida au kutoka kwenye gereza hilo, hilo gereza ndugu yangu wanakuua.
I want to tell you, if you don't deal to come out of the house of problems or that prison, they will kill you.
Biblia inasema Yakobo aliuawa kwenye gereza lile lile aliyoweka Petro.
The Bible says Jacob was dead in the same prison of Peter.
Kilichomponya Petro kutoka kwenye nyumba ya shida, nyumba ya utumwa, ni maombi ya kanisa.
What delivered Peter in the house of slavery was prayers of the church.
Kanisa lilipoomba, Petro akatoka gereza lile.
When the church prayed, Peter came out of that prison
Na amewekwa chini ya vikosi vinne, chumba cha nne.
and was put under other armies.
Yakobo alikuwa ameuawa kwenye nyumba hiyo hiyo ya utumwa ama gereza, na Petro akakamatwa akawekwa mle.
Jacob was dead in the same house of slavery. And Peter was caught and put in there.
Nataka nikwambie, ushagundua utumwa ulioko kwenye nyumba yenu ni watu wanakufa na kansa.
I want to tell you, recognize the slavery in your house. People are dying with cancer.
Utumwa ulioko kwenye nyumba yenu, inawezekana watu wanakufa na sukari,
There's slavery in your house. People are dying of diabetes.
ndoa zinavunjika, hawazai, wanakufa hawana viungo.
Marriages are being divorced. They don't bear. They die without organs.
Mwingine alikatwa mkono, mwingine amekatwa kidole.
Others are cut off hands. Others, the fingers cut off.
Usifikiri usipofuata kitu cha ziada, usipofanya jambo la ziada, uwe na uhakika na unapita kwenye hiyo nyumba.
Do not think if you don't do something extra, if you don't do something extra, you're going to that house.
Lazima uombe ili utoke kwenye nyumba ya utumwa.
You must pray that you come out of the house of slavery.
Amen.
Amen.
Kama ndugu zako hakuna mtu aliwahi kujenga hata nyumba, uwe na uhakika ujenge hata kama unalipwa mshahara shilingi ngapi.
If your relatives, there's no one who built a house. You must build, even no matter how much you pay.
Kama ndugu zako wako kwenye nyumba ya utumwa ya kutokujenga, kutokununua hata gari, nataka nikwambia utahangaika na watu, utalaumu watu, utapewa mshahara, lakini huwezi jenga.
If your relatives, they're in the house of slavery of not building, of not even buying a car, I want to tell you, you struggle with people and you get a lot of salary, you can't go.
Mpaka kwa maombi
Till prayers that you come out of the house of slavery.
ili utoke kwenye nyumba ya utumwa. Wangapi wako tayari kutoka kwenye nyumba ya utumwa?
How many are ready to come out of the house of slavery?
Uko tayari kutolewa kwenye nyumba ya utumwa?
Are you ready to come out of the house of slavery?
Unajua nikwambie, tatizo lako sio tatizo, ila tatizo ni kutokujua tatizo ulilonalo ni tatizo kubwa kuliko tatizo.
I want to tell you, your problem is not a problem. But the problem is not knowing. The problem that you have is a hard problem than the problem itself.
Tatizo lako sio tatizo, ila tatizo ni kutokujua tatizo, na kutokujua tatizo ni tatizo kubwa kuliko tatizo ulilonalo.
Your problem is not a problem. The problem is not knowing the problem. Not knowing the problem is a great problem than the problem that you have.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa anasema chakula cha njaa, cha shida, maji kwa shida.
It says food is problem, water is problem.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, angalia Petro, yeye alikuwa hajui tatizo, na kutokujua tatizo kulikuwa ni tatizo kubwa sana kwake kuliko tatizo lake.
Look at Peter. He didn't know the problem. Not knowing the problem was a great problem than his problem.
Kanisa ndio maana Petro yeye alikuwa amelala usingizi.
That's why Peter was sleeping.
Hajui kwamba yuko ndani ya nyumba ya utumwa na kesho yake anatarajiwa kuuawa.
When he saw he was in the house of slavery, and tomorrow is supposed to die.
Maanake kanisa lisingeomba, malaika akaja kumtoa Petro gerezani, asubuhi yake Petro alikuwa anakufa.
It means that if the church wouldn't pray, it means taking out Peter from prison.
Ndio maana malaika ilibidi kwa namna yoyote amsafirishe Petro usiku,
Peter was going to die. That's why enemies needed to make him travel at night.
kwa sababu yangefika majira yale yale
Because if it reached the same season,
lazima tatizo lingeanza kureact.
the problem would start reacting.
Sikiliza, unaweza ukajiona uko salama, ukafikiri uko huru, kumbe shida sio kwamba uko salama au uko huru, kwa sababu yanasubiriwa majira.
You may see yourself safe and you say you're free, but the problem is not that you're free, but it's because the season was awaiting.
Yanasubiriwa nini? Petro alifikiri yuko salama, akalala, akafikiri hata wao, kumbe ilikuwa wanasubiri majira yale waliomuua Yakobo ifike asubuhi wamuue.
Peter thought that he was saved. They were waiting for a season as that it reaches in the morning.
Unaweza kufikiri mimi hamna, mimi sina sukari, mimi sina nini.
Says, I don't have diabetes.
Kumbe ni majira.
It's a season.
Uko hivyo ulivyo, unafikiri uko salama kwa sababu ya majira,
You are as you are, and you say, because of the season.
kumbe uko ndani ya tatizo.
You're within a problem.
Maana nimekwambia kutokujua tatizo ni tatizo kubwa sana.
Not knowing the problem is a great problem.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya
Ndio. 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 Panapo majira yale.
yale.
Ndio.
Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio.
Akamuua Yakobo ndugu yake
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Ndio. Akaona amefurahisha mabosi wake. Umeona? Yale mapepo yanafurahi kuwaua.
The demons were joyful in killing.
Yanapoona yamemuua ndugu yako kwa ajali, yanakaa baada ya muda, ikiona yamefurahiwa, yanampangia mwingine anayefuata.
When they saw that they killed your relative in accident, they see that you're joyful and they plan for the one that is next.
Yakiona yamewaua, yamewavuruga kwa ndoa, kwenye ndoa, kule kuzimu wakafurahi, yanapanga ndoa iliyofungwa jana na yenyewe ivurugike.
When they see that they've killed them, then destroyed them in marriage, they rejoice. They take a marriage that was yesterday.
Yakiona yamempa fulani pressure, katetemeka, kakata network, yanakufa kufa, yanamfuata mwingine.
When they see that they've given someone pressure, that he cuts off the network and dies, they follow the other.
Majira na yanapokufuata hayaji kwa ghafla ili ushtuke haraka.
The ones that they follow, it doesn't come suddenly that you come down quickly.
Wanakuandaa, unaanza kupewa muda, unasogezwa.
You're prepared and you're given time. And you're moved close.
Majira yakifika ndio unashangaa mtu kadondoka bafuni kafa, pressure ilishuka.
When the season arrives, and you see that they've died.
Kumbe ilianza kule.
And it started there.
Si nini tumegundua hivyo, tumenona hivyo, kumbe ilianza.
And it started there.
Usifanyie mzaha, usizalau vifungo ambavyo unajua viko kwenye familia ukasema hivi no, shughulikia.
Do not joke upon it. Do not despise bondages that you know that they're in the family. Deal with it.
Amen. Tena shughulikia kwa nguvu, kwa ujasiri, kwa kupambana.
Deal it with it powerfully and courage and tackling.
Amen.
Amen.
Akamkamata na nani?
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea, akamshika na Petro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Ndio. Vinne, ndio. Vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka na mbele ya watu, manake amuue.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Akalindwa gerezani, likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala.
Ndio. Usiku ule ule. Kuna watu inabidi nisisubiri Jumapili kwenye fainali. Kuna watu inabidi niwatoe kwenye nyumba ya utumwa leo.
There are people who are supposed to remove you from the house of slavery today.
Amen. Kuna watu wanasubiria, ngoja nisubiri tarehe 31.
Amen.
No. Kumbe kuna watu nikifika tu nikasema mpaka mwisho wa mwezi.
The people, when I arrive and see them, in the midst it might be concluded.
Kumbe hapa katikati unaweza ukamalizika. Kuna watu inabidi nishughulike na nyie leo.
There are people I'm supposed to deal with today.
Na leo kuna watu lazima mtoke kwenye magereza fulani.
Today, there are people who must come out of certain prisons.
Malaika akaangalia usiku ule ule, kesho yake tu asubuhi Herode ameshapanga baya.
The angel looked at that night. In the other day morning, Herod had already planned evil.
Nyumba ya utumwa kashaingizwa.
The house of slavery was already put there.
Kashaingizwa ndani ya nyumba ya utumwa.
He was already put in the house of slavery.
Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Analala. Muhusika hana habari. Ndio maana nimekwambia tatizo lako sio tatizo.
I told you, your problem is not a problem.
Ila kutokujua tatizo ulilonalo ni tatizo kubwa kuliko tatizo ulilonalo.
But not knowing the problem that you have is a great problem than that problem that you have.
Tatizo lako sio tatizo.
Your problem is not a problem.
Ila tatizo ni kutokujua tatizo.
The problem is not knowing the problem.
Na kutokujua tatizo ni tatizo kubwa sana kuliko tatizo lako.
Not knowing the problem is a great problem than your problem.
Petro yeye amelala, hajui tatizo.
Peter was sleeping. He didn't know the problem.
Hajui.
He didn't know it.
Amelala.
He was sleeping.
Na Petro alikuwa na moyo. Askari vikosi vinne nne, na kila kikosi kina askari 10 sijui na ngapi, vikosi vingapi? Vikosi vya watu wanne, vikosi vinne, askari 16 wana silaha. Na wewe unapata usingizi unalala katikati yao.
16 soldiers with guns, and you're sleeping amongst them.
Ila na
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Akasimama karibu naye. Nuru ikamulika mle chumbani.
Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema,
Akampiga Petro bavuni. Akamwamsha. Fikiria mtu amelala mpaka hawezi, mpaka aguswa, anapigwa. Na yuko katikati ya askari. Hajui shida alionayo. Akisema, ondoka upesi.
ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Ikamwanguka. Fikiria mtu amefungwa minyororo, pingu, amepigwa pingu, minyororo, bado anapata usingizi.
He was chained and he still got sleepy.
Nyumba ya utumwa ni kitu kibaya sana.
The house of slavery is something very bad.
Nyumba ya utumwa ni kitu kibaya.
The house of slavery is very bad.
Usiombe adui zako wakakuweka kwenye nyumba zao za utumwa, za kutesea.
Do not ask that your enemies put you in the houses of slavery, of torture.
Tunaona vifungo vinatofautiana.
Bondages differentiate.
Usiombe uingizwe kwenye vifungo vizito vya ufalme wa giza.
Don't ask that you put into strong bondages of the kingdom of darkness.
Ni mateso.
It is torture.
Na kutoka ni mkono wa Mungu tu ndio unaweza kutoa. Kawaida hivi huwezi toka.
Only the hand of God can take you out of there.
Wala huwezi jua.
Normally you can't do it.
Ndio maana wewe uliyekuja hapa unatakiwa umshukuru Mungu.
You that have come here are supposed to thank God.
Ni neema ya Mungu tu imekuvuta hapa.
It's the grace of God that pulled you here.
Sio kwamba wewe ni mjanja sana, muombaji.
It's not that you're very tricky.
No.
No.
It's by grace.
Ni kwa neema tu.
Amen.
Amen.
Mungu anamwambia nani? Musa. Wana wa Israeli. Anasema Misri ni nyumba ya utumwa.
God tells the children of Israel, Egypt is a house of slavery.
Kumbe unaweza ukakaa kwenye nchi ambayo nchi hiyo ikawa utumwa.
You may stay in a nation that is of slavery.
Unaweza ukakaa kwenye ofisi, kwenye organization fulani.
You may stay in an office, in an organization.
Nishapataga shuhuda nyingi, kuna watu wanasema baba, nimefanya kazi kwenye ile kampuni, fedha sikujua inatoka wapi.
I've got a lot of testimonies. They say, Father, I've worked in this company. I don't know where it came from.
Yaani kila hela nikipata inaenda isikojulikana.
When I get money, it goes where it does not know.
Yaani kwenye ile ajira sikuwahi kufanya chochote.
I've never done anything through that employment.
Kumbe ile ajira ilikuwa ni utumwa.
It was slavery.
Unaweza kuwa unalipwa milioni 10 na kitu 20, lakini hela zinaenda hivi pa, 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 pa.
You paid 10 or 20 million, but the money moves on.
Ni kama watu wanasema hela za madini zinaendaga ta, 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 ta. Lakini unashangaa tu unafanya ka biashara fulani au kwa ofisi, unalipwa mshahara milioni 1, 2.
But you're amazing in a business and you're paid 1 million or 2, but you've got a plot and built a house, a normal salary.
Lakini unashangaa ndio umepata kiwanja, umejenga nyumba, umenini. Kamshahara tu ka kawaida. Usihangaike kukimbia nataka reorganization. Uliza hapo Mungu anataka ukae.
Do not run to want an organization. That's where God wants you to stay.
Sababu unaweza ukafanya kazi ndani ya nyumba ya utumwa na usione chochote.
You may work in the house of slavery and you don't see anything.
Chakula unapata kwa shida na ni wewe ni mkurugenzi.
You get food in trouble. And you're a director.
Maji hata ya kunywa ni shida, hata japo ni mkurugenzi.
Even water to drink, it's a problem and you're a director.
Shangaa kabisa. Mheshimiwa lakini una shida.
A honorable, but you have problems.
Kuna wabunge mpaka wanakopa baadhi.
The members of parliament are getting into debt.
Ni mbunge lakini anaishi shida, madeni, kumbe amefungwa.
He's a member of parliament, but he lives in debt.
Na ana mshahara mkubwa, marupurupu, vikao.
And is a great salary and a lot of bonuses.
Yeye akikosa kikao kimoja analala njaa siku hiyo.
If he lacks one, he sleeps in hunger.
Bora hata kama amechoka aende ndani asinzie. Mwambie jirani yako lazima uwe huru.
Tell your neighbor you must be free.
Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6 na Kutoka 20 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, Nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nini? Nchi ya Misri, Katika nyumba ya utumwa. Umeona? Katika nyumba ya nini?
Ya utumwa.
In the house of slavery.
Katika nyumba ya
Ya utumwa.
Bondage.
utumwa. Kila mtu kuna sehemu ni mtumwa. Kama sio mtumwa, mimi ni mtumwa.
There's somebody who's a slave anyway.
Mimi ni mtumwa.
I'm a slave.
Mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo.
I'm a slave of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Mtume Paulo anasema mimi ni mfungwa na mtumwa.
Apostle Paul says, I'm a slave.
Simoni, Biblia inasema Petro anasema Petro mtumwa wa mtume. Mtumwa na mtume wa nani? Wa Yesu Kristo. Yakobo na yeye anasema Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana Yesu Kristo.
Says James, the slave of God and the Lord Jesus Christ.
Umeona? Filemoni anasema tokea sasa si watumwa.
Philemon says, from now we are slaves.
Hiyo anasema Tito anasema Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo.
Titus says, Paul, the slave of God and the servant of Jesus Christ, apostle of Jesus Christ.
Timotheo anasema tena mtumwa wa Bwana.
Timothy says, the slave of the Lord.
Umeona? Wakolosai
Colossians,
na anasema mtumwa wa Yesu Kristo.
it says, the slave of Jesus Christ, of Epaphras, that is a true person, a slave of Jesus Christ.
Anasema Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo. Sasa wewe ni mtumwa wa nani?
Whose slave are you from?
Usipokuwa mtumwa upande wa Mungu,
If you're not a slave in the sight of God, be assured you'll be a slave in the sight of the devil.
uwe na uhakika utakuwa mtumwa upande wa shetani. Warumi 1 mtume Paulo anasema Paulo mtumwa wa Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya nani?
It says, Paul, the slave of Christ, that was called to be an apostle and to be separated to preach the gospel of God.
Ya Mungu. Soma hiyo Warumi uone maneno mazuri. Warumi 1:1. Kitabu cha kwanza ambacho Paulo ameandika kilikuwa ni kitabu cha Warumi.
The first book that Paul wrote, it was the book of Romans.
Sasa Matendo ya Mitume aliandika Dr. Lucas, ndo ameandika.
Acts was written by Dr.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na Luka.
Lucas.
Acts was written by Lucas.
Dr. Lucas alikuwa ni daktari wa binadamu, tabibu. Lakini kitabu cha kwanza Matendo ya Mitume Warumi ndio kitabu cha Paulo cha kwanza.
But the first book of Acts, it was of Paul.
Kitabu cha kwanza cha Paulo anajitambulisha yeye ni nani.
The first book of Paul represented who he is.
Kwenye sura ya kwanza kabisa ya kitabu chake na mstari wa kwanza kabisa wa kitabu chake anajitaja yeye ni nani.
In the first chapter of his book and the first verse of his book, he lists who he is.
Angalia Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasemaje?
Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu.
Paulo Umesikia wewe mtumwa wa nani?
Wa Kristo Yesu.
Aliyeitwa kuwa mtume.
Soma tena, anasema nani?
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu.
Paulo Mtumwa wa Kristo Yesu. Aliyeitwa Aliyeitwa kuwa mtume Na kutengwa.
kuwa mtume. na kutengwa.
Lazima utengwe.
Aihubiri.
Mtumwa, ndio maana kuna nyumba za utumwa. Ziko kule wapi kule?
And slaves, that's the houses of slavery.
Wapi kule? Gereza liko wapi? Ukonga huko. Nyumba za utumwa hazikai hapa katikati. Gereza limewekewa fence. Lazima utengwe.
You must be separated.
Sasa mimi nimeokoka, napigwa vita, ukoo umenitenga.
You say I'm saved.
Ujue sasa umekuwa mtumwa wa Yesu Kristo, ulikuwa mtumwa wao.
The clan has separated you. Know that you're a slave of Jesus Christ.
Umeokoka hata hujapigwa vita, hujatengwa.
You're slave and not separated.
Wewe bado wa kwao. Wewe ni wa kwao.
You're theirs.
Lazima utengwe.
You must be separated.
Mwanzoni unapookoka lazima upigwe vita.
When you're saved, you must be attacked.
Watu wakuinukie, ukataliwe.
You must be denied and people raise against you.
Sio shida ya kwao. Yusufu anawaambia sio ninyi mlioniuza, ila Mungu aliruhusu nitangulie huku niwaandalie masazo.
It's not a problem. He says, it's not you that sold me, but God allowed that I pray the leftover.
Nani? Paulo,
Mtumwa wa Kristo Yesu.
mtumwa wa Kristo Yesu.
Aliyeitwa kuwa mtume.
Aliitwa kuwa nini?
Mtume.
Mtume.
Na kutengwa.
Na kutengwa.
Aihubiri injili ya Mungu.
Aihubiri injili ya Mungu.
Mungu.
Mimi nimetengwa, mimi mtumwa wa Yesu Kristo, na nimeitwa kuwa nabii na mtume.
I'm separated, a servant of Jesus Christ, and I'm called to be an apostle to preach the gospel there.
Ndio mtume maana yake kwenda kuhubiri huko miji mingine. Kwa mimi nimetengwa kwa ajili ya kuhubiri injili ya Mungu.
So I'm separated so as to preach the gospel of God.
Kwa hiyo ni mfungwa, ni mtumwa.
So I'm a slave, a prisoner and a slave.
Mwambie yako mfungwa.
A prisoner.
Mfungwa. Filemoni sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtenda kazi pamoja nasi. Paulo mfungwa wa nani?
Paul, the prisoner of Jesus Christ.
Timotheo nani? Filemoni sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo,
Filemoni sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndio.
Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu.
Ndio. Mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo Aliye ndugu yetu. Paulo mfungwa.
Paul the slave.
Kwa sisi watumishi wa Mungu sio waheshimiwa.
So we're not honorable here.
Sisi ni watumwa.
We are slaves.
Sisi ni wafungwa.
We are prisoners.
Tumefungwa kwa ajili ya kazi ya Injili.
We are bound for the work of the gospel.
Kuna vitu siwezi kufanya. Kuna mambo siwezi kufanya.
The things I cannot do.
Kuna mahali siwezi kwenda.
The things I cannot do. The places I cannot go.
Hata kama napapenda kiasi gani, kuna eneo siwezi kuingia.
No matter how I like it, there are places I cannot go in.
Misri nyumba ya niliyekutoa katika Misri nyumba ya nini? Ya utumwa. So,
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
ndio Mungu wako nilikutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Amen.
Umeona? Kutoka 20:1 hadi 2 na 2,
Kutoka sura 20
Na 13 1 2 3,
mstari wa 20 mpaka wa 21.
Ndio.
Musa
Mstari wa kwanza hadi wa 20. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu Kutoka 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Zote zinaongelea nyumba ya utumwa Misri,
Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ndio.
Mungu akanena maneno haya.
Ndio.
Yote akasema.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ya utumwa.
13 1 2 3.
Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndio.
Bwana akanena na Musa.
Ndio.
Akamwambia, nitakasie mimi, nitakasie mimi, mimi wazaliwa wa kwanza wote.
Akamwambia, nitakasie mimi Umeona? Nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza Wote.
Consecrate Only the firstborns.
Ndio maana hapa ya ibada, sijui andiko nimeliwekaje, lilikuwa la Jumapili.
That is the meaning of the service.
Maana ya ibada ya kuwekwa wakfu ni kumtakasia Bwana watu wa nyumba yako, kumwekea wakfu, kumsafishia, kumwoshea kwa damu ya Yesu.
The meaning of the service of consecrating is to consecrate the people of your household. To consecrate them. To wash them by the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa Jumapili ni siku ya utakaso wa maisha yako na nyumba yako.
On Sunday, it's a day of cleansing of your life and your household.
Tutakupaka mafuta. Mungu anamwambia Musa, nitakasieni
God tells Moses, cleanse
Mimi wazaliwa wa kwanza wote, wote, kila afunguaye tumbo,
nini? Wazaliwa wa kwanza wote. Kila afunguaye tumbo. Hapa maisha ya kufungua tumbo naomba nisirudi huko, niliwahi kuongea.
katika
Kila wazaliwa wa kwanza ndo wana vita, kwa sababu wao ni malango.
the firstborns have war because they are the doors.
Na masomo mengi ya wazaliwa wa kwanza wanayafundisha Januari kwa ajili ya Januari, si mnakumbuka hiyo?
And the subject of the firstborns is preached in Daniel because of them.
Kwa somo la mambo ya wazaliwa wa kwanza kuwaombea huwa nafundisha sana Januari.
So I preach and teach them in January and February.
Mwezi wa kwanza na wa pili ndio nafundisha sana mambo ya wazaliwa wa kwanza kuwaombea, sababu ndo lango la mwaka, wazaliwa wa kwanza ndo lango la baraka.
I preach of the firstborns to pray for them. They're the doors.
Kwa wazaliwa wa kwanza wengi wana vita kwa sababu wao ni malango.
So a lot of firstborns have war because they're the doors.
kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo.
Kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu wao.
Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri,
Akamwambia hao watu, kumbukeni siku hiyo mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya nini?
kutoka nyumba ya utumwa, Ya utumwa,
Ya utumwa.
Kwa kuwa Bwana aliwatoa,
ambayo Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa.
mahali hapa, kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate, usiliwe mkate uliochachwa. Amen.
Umeona? Jumapili tunaenda kuwatoa ndugu zetu kwenye nyumba za utumwa.
On Sunday we're going to remove our relatives from the house of slavery.
Usile.
Do not eat.
Kanuni mojawapo ya kutoka kwenye magereza ya familia, nyumba za utumwa, ni kufunga.
The first principle of coming out from the prison in the house of slavery is to fast.
Na Jumapili usije hata umekunywa chai na mkate. Akaambia msile hata mkate uliotiwa chachu. Angalia Joshua anawaambia wana wa Israeli. Joshua sura ya 24 mstari wa 17.
Yoshua sura ya 24 mstari wa 17.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana Bwana Mungu wetu, yeye ndiye aliyetupandisha, sisi na baba zetu, kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa,
Kwa maana Bwana Mungu wetu, yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Ametupandisha sisi na baba zetu kutoka katika nchi ya Misri, kutoka katika nyumba ya nini?
Ya utumwa.
Ya utumwa.
Naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu, na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao.
Naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu, na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao.
Amen.
Umeona? Musa anaeleza Mungu alivyotutoa.
Moses explains how God removed us.
Nataka nikwambie, kutolewa kwenye nyumba ya utumwa, hakuna mtu anaweza kutoa kwenye nyumba ya utumwa.
Being removed from the house of slavery. Nobody can take you out of the house of slavery.
Mwenye uwezo wa kutoa kwenye nyumba ya utumwa ni Mungu mwenyewe.
The one with the ability to take you out of the house of slavery is God himself.
Ndio maana kanisa lilipoomba, hakuna muombaji alienda gerezani kumtoa Petro.
That's why when the church prayed, there is no intercessor who went to take out Peter from the prison.
Mungu alitafuta namna ya kumtoa Petro. Kazi yetu ni kuomba.
God looked for a way to take out Peter. Your work is to pray.
Anayewatoa watu kwenye utumwa ni Mungu mwenyewe.
The one who removes people from slavery is God himself.
Kwa sababu kanisa la utumwa ni kiwango kikubwa cha kifungo.
We have a great
Usije ukajidanganya, unaanza Baba, kwa jina la Yesu naenda kwenye nyumba ya utumwa, kule nyumbani na watoa ndugu zangu.
And you say in the name of Jesus,
Usiku atakushughulikia.
they will deal with you at night.
Wewe unatakiwa uombe Mungu ndo akawatoe.
You're supposed to pray that God removes them.
Wewe huwezi kumtoa.
You cannot remove them.
Kwa sababu kuna ulinzi mkali.
Because there is great security.
Kabla hujafika tu ushauawa.
Before you even arrive, you're dead.
Unasikia wanasema mjumbe hauawi. Nenda kajaribu kuvamia gereza kumwokoa ndugu yako gerezani.
Go and try to go in the prison and save your neighbor.
Itoke hapa ujifanye kichaa kimepanda ukavamie Ukonga pale, gereza la Ukonga. Wewe. Ndivyo ilivyo kwenye magereza ya ufalme wa giza.
That is how it is in the prisons of the kingdom of darkness.
Kabla tu hujafika, askari wanaolinda watakumaliza.
Before you get there, the guards that secure it will finish you.
Ndio maana anayetoa watu kwenye nyumba ya utumwa ni Mungu, na anaweza akatumia njia yoyote.
That's why the one who removes people from the house of slavery is God. And he can use any way.
Leo mkono wa Mungu wenye nguvu ukakutoe kwenye nyumba ya utumwa.
Today, the hand of God that is powerful, remove you from the house of slavery.
Mkono wa Mungu wenye nguvu ukawatoe ndugu zako kwenye nyumba ya utumwa.
The hand of God that is powerful, remove your relative from the house of slavery.
Mkono wa Mungu wenye nguvu ukawatoe kwenye nyumba ya utumwa kwa jina la Yesu Kristo.
The powerful hand of God is removed from the house of slavery. In the name of Jesus Christ.
Sema natoka.
Say, I'm coming out.
Ongea kwa sauti, sema natoka.
I'm coming out.
Ah, hujaongea wewe. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka kwa jina la Yesu.
Say, I'm coming out in the name of Jesus.
Amen. Uko tayari kutoka?
Amen. Are you ready to come out?
Uko tayari kutoka?
Are you ready to come out?
Sema wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Say, you are a powerful God.
Sema wewe ni Mungu mwenye nguvu.
You are a powerful God.
Na Biblia inasema hivi, nyumba za utumwa zingine baba zetu wamefanya maagano.
Other houses of slavery. Our fathers have made a covenant.
Kuna nyumba za utumwa zinazotokana na maagano.
The houses of slavery that come out of covenants.
Unakuta wazazi wetu hata hujui, wao walifanya maagano ya kutuingiza sehemu mbaya nzito.
You find parents do not know. They made covenants to put us into evil places.
Ndio maana nabii Yeremia anasema 34 Yeremia sura ya 34 mstari ule wa 13 na 14, alifanya maagano.
That's the prophet Jeremiah says.
Maagano.
A covenant.
Soma pale. Namalizia.
Yeremia sura 32
34 Yeremia.
34 mstari wa 19.
Ndio.
Biblia inasema wakuu wa Yuda na wakuu wa Yerusalemu matowashi na makuhani na watu wote wa nchi waliopita katikati ya vipande vile ya vipande vile vya huyo ndama, nami nitawatia katika mikono ya adui zao, Ya adui zao, na katika mikono ya watu wale wanaowatafuta roho zao, roho zao, na mizoga yao itakuwa ni chakula cha ndege za mbinguni na cha wanyama wakali wa nchi.
Wakuu wa Yuda na wakuu wa Yerusalemu, matoashi na makuhani na watu wote wa nchi waliopita katikati ya nini? Ya vipande vile vya yule nabii. Nami nitawatia katika mikono ya nini? Ya adui zao, na katika mikono ya watu wale wanaowatafuta roho zao, na mizoga yao chakula cha ndege wa mbinguni, ni cha wanyama Ndio.
Na Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake nitawatia katika mikono ya adui zao na katika mikono ya watu wale wanaowatafuta roho zao na katika mikono ya jeshi la mfalme wa Babeli waliokwenda zao na kuwaacheni.
Na Sedekia ndio na wakuu wake ndio ndio
Tazama, nitawapa amri yangu.
Tazama,
Yeremia sura 34 mstari wa 13 na 14. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalifanya agano
Asema hivi, nalifanya agano na baba zenu.
na baba zenu.
Umeona haya mateso ambayo Mungu anawaambia hawa kwamba atawatia mizoga yao itafanywa hivi, kitu chao kitafanywa hivi, kwa sababu ya agano.
The afflictions that you get, God tells them, your bodies will be done this, this will be done to you. It is because of the covenant.
Kuna watu tumeingizwa kwenye nyumba za utumwa, utumwa wa vifungo, utumwa wa magonjwa, utumwa wa matatizo, utumwa wa umaskini, utumwa wa kulala njaa, chakula unapata kwa shida, kwa sababu ya maagano.
There are people who are put in the house of slavery, slavery of the bondage, slavery of diseases, slavery of problems, slavery of poverty, slavery of sleeping in hunger, because of the covenants.
Anasema
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalifanya agano na baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, nikisema, mwisho wa kila mwaka wa saba kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania aliyeuzwa kwako na kukutumikia miaka 6.
na Mungu wa Israeli asema hivi, nalifanya agano na baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, nikisema, mwisho wa kila mwaka wa saba kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania aliyeuzwa kwako na kukutumikia. Kila mwisho wa mwaka wa saba kila mtu amweke huru yule aliye Mwebrania.
Every end of the seventh year, everyone should free the one that is a Hebrew.
Huu ni mwezi wa saba.
This is the seventh month, and you've come here.
Wewe umekuja hapa, Mungu amekutoa kwenye nyumba ya utumwa kwa sababu ya agano la Isaka, la Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
God is removing you from the house of slavery because of the covenant of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hajakuleta hapa ili ukae tu, amekuleta hapa ili mwezi huu wa saba umweke huru aliye ndugu yako, Mwebrania mwenzako, na yeye awe huru.
He has brought you that you stay only. He has brought you that this seventh month you free your relative, your fellow Hebrew. He should be free.
Unajua nyumba ya utumwa kuna nini? Kuna magonjwa. Ndio maana Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 14 anasema magonjwa yote uyajuayo ya Misri hayatakuja kwako.
Also, slavery is diseases. It's all diseases of Egypt that you know won't come to you.
Soma Kumbukumbu la Torati 7:14 anasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 14. Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Ndiyo.
Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
Ndiyo. Mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
wala hatatia juu yako maradhi yoyote
Ndiyo. Yoyote, maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri.
mabaya uyajuayo juu ya Misri.
Kumbe maradhi mabaya yote yako utumwani.
All the evil afflictions and slavery.
Na umeambiwa Misri ni nyumba ya utumwa.
Egypt is a house of slavery.
Bwana atatia maradhi yote mabaya uyajuayo ya wapi?
The Lord will put all infirmity of
Ya Misri.
Misri.
Egypt,
Maradhi yoyote mabaya.
all evil infirmities
Maradhi yoyote mabaya ya Misri hayatakuja kwenye nyumba yako.
of Egypt won't come upon your house.
Nyumba ya utumwa vitu gani vinafanyika? Watu wanafanya kazi kubwa lakini wanalipwa kidogo.
People do great work, but they're paid a bit.
Wananyanyaswa, wanasimangwa, wanatukanwa.
They're tortured. They are spoken of badly. They're insulted.
Kutoka 1:13 anasemaje?
Vitu hivi kama vinafanyika kwenye ofisi unayofanya kazi, au mahali unakoishi, au unakotokea, au unakofanya biashara, kama kuna mambo kama haya unafanyiwa, hiyo ndo dalili ya nyumba ya utumwa.
If these things happen in the office that you're working, or where you live, or where you come from, or where you do business, if there are things like this that are done upon you, that is a sign of the house of slavery.
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema, Wamisri wakawatumikisha.
Ndio. Wamisri Wakawatumikisha. Wamisri wakafanyaje?
Wakawatumikisha.
Ndio maana Misri inaitwa nyumba ya utumwa. Kwa sababu vitu hivi ukiviona, iwe kwenye ndoa yako au mume wako anafanya, ujue hapo ni ndoa ya utumwa.
Egypt is called the house of slavery. Because when you see these things in your marriage, or your husband doing it, know that it's a marriage of slavery.
Nyumba ya utumwa.
The house of slavery.
Wamisri wakafanyaje?
The Egyptians
Wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Wakawatumikisha wana wa Israeli Kwa ukali. Ukiona unatumikishwa na mume wako au mke wako kwa ukali, ubembelezwi, uombwi, huo ni utumwa.
When you see that you're made to serve by your husband with rigor, you're not pleaded to. That is slavery.
Anasema wakawatumikisha kwa nini? Kwa ukali.
They made them serve with rigor.
Dalili ya nyumba ya utumwa, eneo la utumwa ni unatumikishwa kwa ukali.
The sign of a house of slavery, a place of slavery, you're made to serve with rigor.
Bosi wako anakutuma kwa ukali.
Your boss sends you in rigor.
Kila kitu ni ukali.
Everything is harshness.
Unatiritiwa kwa ukali.
You serve in harshness.
Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu.
Ndio. Kuwa uchungu. Umeona, mkishakuwa ukali ndani ya nyumba, watu wanakuwa na uchungu.
When there is harshness, there is bitter in the house.
Uchungu. Kuna watu wana bitterness.
Bitterness.
Spirit of bitterness.
Uchungu. Roho ya uchungu.
Roho ya uchungu leo itakuachia.
The spirit of bitterness.
Huo ni utumwa.
Today it will release you. That's slavery.
Uchungu ni utumwa. Roho ya uchungu ni utumwa.
Bitterness is slavery. Spirit of bitterness is slavery.
Leo kila roho ya uchungu inakuachia kwa jina la Yesu.
Today every spirit of bitterness will release you in the name of Jesus.
Kila roho ya uchungu, uchungu wa aina yoyote lazima ukuachie.
Every spirit of bitterness, every type of bitterness, it must release you.
Wakawatumikisha kwa uchungu kwa sababu ya kazi ngumu.
They made them serve in bitterness because of the hard work.
Mwisho,
Kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
kazi ya chokaa na ya matofali, kila namna ya kazi za shamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali, uchungu, ukali.
Ukali.
Ndio mambo yanayopatikana ndani ya nyumba ya utumwa.
Bitterness and anger. Those are the things that are found in the house of slavery.
Wangapi uko tayari kutoka kwenye nyumba ya utumwa?
How many are ready to come out of the house of slavery?
Wangapi uko tayari kutoka kwenye gereza lolote?
How many are ready to come out of any prison?
Gereza la utumwa, gereza la uchungu.
The prison of
Uko tayari kutoka?
Are you ready to come out?
Sema natoka.
Say, I'm coming out.
Wewe usiongee kawaida hivyo. Sema natoka.
Say, I'm coming out.
Sema natoka. Gereza la kutokuwa recognized.
The prison of not being recognized.
Unafanya mambo makubwa lakini hutambuliki.
You're doing great things, but you're not recognized.
Unajitoa lakini upate appreciation.
You give yourself, but you don't get appreciation.
Kuna watu wanajitoa kwenye maisha ya watu lakini hawajawahi kupata appreciation yoyote.
There are people who offer themselves in people's lives, but they don't get any appreciation.
Unafanya wewe anasifiwa mwingine.
You do it, but the other is praised.
Unafanya wewe anaongelewa mwingine.
You do it, but the other is spoken of.
Inauma.
It hurts.
Wewe ndo mtendaji mkuu.
You're the one who does it.
Lakini sifa zikija kutoka kwa makao makuu, anatajwa mwingine.
But when the praise comes, the other one is listed.
Kwenye kikao cha bodi linatajwa jamaa ndo wewe unalifanyiaga kazi, kisa ni branch manager, si nani manager. Leo uko tayari kutoka kwenye gereza la uchungu?
Are you ready to come out of the grave of bitterness, out of the prison of bitterness?
Uko tayari kutoka kwenye nyumba ya utumwa ya uchungu? Gereza la bitterness. Kama uko tayari simama juu kwa miguu yako.
If you're ready, stand up on your feet.
Pigia Yesu makofi.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.